WAJAY tena ambaye yeye amekuwa ni mshindi wa tatu. WAJAY, mambo?
Poa.
Hongera kwanza.
Asante.
Watu wanatamani kujua wewe unadhani ni changamoto ipi ambayo imekufanya wewe kuwa mshindi wa tatu?
Kusema kweli ni uwezo wangu ndio ulionifanya nifikie nafasi ya tatu. Sababu tulikuwa almost watano na zaidi. Lakini ndio hivyo. Bahati nzuri ndio nikaa nimepata nafasi ya tatu.
Ulipokuwa stejini wakati wenzio wana perform, ni kipi ambacho wewe uligundua wewe hauna wao wanacho?
Nadhani labda kidogo confidence. Yeah. Lakini mara ya pili nadhani kila kitu kilikuwa sawa. Sijajua kingine walichoangalia pia majudges, lakini nilikuwa vizuri pia.
Majaji wanazungumzia kuhusiana na swala zima la mic kwamba ulikuwa unasogeza sana mic. Je, wao kwako hiyo changamoto umeionaje?
Kwa mimi pale si unajua sijisikii.
Yes.
Kwa hiyo siwezi nikajaji kwa sababu watu walikuwa wako pembeni. Siwezi nikasema kwamba ni kweli au si kweli kwa sababu mimi ndio nilikuwa pale stejini. Siwezi nikajisikia kama sisikiki ama vipi. Mimi nilikuwa najisikia mwenyewe, lakini kwa wao wanavodai kwamba nilisogeza maiki, sasa sijajua namna walivyokuwa wananisikia wao. Labda kama ningeweza kujigawa nijiweke pembeni, ndio ningejua, lakini ndio hivyo.
Unawaambia nini na wenzio ambao sasa wao wameshindwa, hawako kwenye nafasi ya tatu, yani wameshindwa kabisa?
Waendelee kujitahidi. Hii ni mapambano, si unajua siku zote. Kwa hiyo wasikate tamaa, waendelee kupambana.
Asante.
Haya.